Karibu sana kwenye chaneli yetu. Tunashukuru kwa kuchukua muda wako wa thamani kuwa nasi leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, karibu sana. Hapa tunajifunza pamoja kuhusu maisha, mafanikio, maendeleo binafsi na mbinu zinazoweza kukusaidia kufika malengo yako. Ikiwa tayari wewe ni mmoja wa familia yetu, tunakushukuru kwa kuendelea kutunga mkono. Leo tuna mada ambayo inaweza kubadilisha namna unavyoona maisha yako kuanzia leo na kuendelea. Hebu nikuulize swali moja rahisi. Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wawili wanaweza kuanza maisha katika mazingira yanayofanana, lakini baada ya miaka kadhaa mmoja anakuwa amefanikiwa sana huku mwingine akiwa bado anahangaika? Je, umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wanaonekana kutimiza malengo yao kwa haraka, ilhali wengine huendelea kusema siku moja nitafanya, lakini siku hiyo haifiki? Watu wengi hufikiri kwamba tofauti hiyo inaletwa na bahati, elimu, mali au fursa. Ingawa mambo hayo yanaweza kuwa na mchango kubwa, kuna jambo moja ambalo mara nyingi husahaulika. Jambo hilo ni muda. Muda ni zawadi ambayo kila binadamu amepewa bila ubaguzi. Tajiri na maskini, mwanafunzi na mwalimu, mfanyakazi na mwajiri, kijana na mzee, wote wana saa 24 kila siku. Hakuna anayepewa dakika 25 kwa saa moja, wala hakuna anayenyimwa dakika hata moja. Sote tunaanza siku zetu kwa kiwango sawa cha muda. Kinachotofautisha si muda tuliopewa, bali namna tunavyotumia. Fikiria maisha yako kwa makini. Kila siku unapofungua macho asubuhi, unapokea zawadi mpya ya saa 24. Huwezi kuziokoa kwa ajili ya kesho, wala huwezi kuzikopa kutoka kesho. Ukizitumia vibaya leo, haziwezi kurejeshwa. Ukizitumia vizuri, zinaweza kubadilisha maisha yako milele. Watu wengi wamepoteza miaka mingi wakidhani bado wana muda mwingi mbele yao. Wameahirisha ndoto zao, wameahirisha masomo yao, wameahirisha kuanzisha biashara, wameahirisha kutafuta kazi bora, wameahirisha kujifunza ujuzi mpya na wameahirisha kufanya mabadiliko muhimu katika maisha yao. Walikuwa wakisema nitaanza kesho, lakini kesho ilipofika wakasema tena nitaanza kesho nyingine. Hatimaye miaka ikipita bila wao kutambua. Ukweli ni kwamba muda haukusubiri hata siku moja, uliendelea kwenda mbele huku ukiwacha nyuma wala waliokuwa wakishirikisha kila jambo. Hilo ndilo somo kubwa ambalo wengi hulijifunza wakiwa wamechelewa. Kila saa inayopita ni sehemu ya maisha yako inayopungua. Kila dakika inayopita ni fursa ambayo inaweza kutumiwa kujifunza jambo jipya, kufanya kazi yenye manufaa, kujenga mahusiano mazuri au kusonga hatua moja karibu na ndoto zako. Lakini pia dakika hiyo hiyo inaweza kupotea katika mambo yasiyo na faida na hitarudi tena. Wapo watu ambao leo wanatamani wangepewa nafasi ya kurudi nyuma hata kwa siku moja tu ili wafanye maamuzi tofauti. Wengine wangetumia muda huo kuomba msamaha, kuanza biashara walioahirisha, kusoma kwa bidii zaidi, kutumia muda na familia zao au kutunza afya zao. Lakini jambo hilo haliwezekani. Muda ukishapita unabaki kuwa historia. Ndiyo maana mada ya leo ni muhimu sana. Hatuzungumzi tu kuhusu saa, dakika, tunazungumza maisha yako, ndoto zako, malengo yako na mustakabali wako. Tunazungumza jinsi kila uamuzi unayofanya leo unavyoathiri kesho yako. Ikiwa utaamua kuthamini muda wako kuanzia leo, Utaanza kuona mabadiliko katika fikra zako, tabia zako na matokeo ya maisha yako. Mafanikio makubwa huanza kwa hatua ndogo zinazochukuliwa kwa wakati unaofaa. Hakuna anayefanikiwa kwa bahati pekee. Mafanikio hujengwa siku baada ya siku kupitia matumizi sahihi ya muda. Kwa hiyo, ninakusihi usikilize video hii kama hadithi ya kawaida, isikilize kama ujumbe unavyoweza kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika maisha yako. Fungua akili yako, tafakari kila wazo na ujiulize kwa uaminifu: je, ninatumia muda wangu kwa njia itakayonipeleka kwenye maisha ninayotamani? Endelea kutazama hadi mwisho, kwa sababu katika sehemu zinazofuata tutazungumzia kwa kina thamani ya muda, makosa yanayowafanya watu wengi kupoteza, mbinu za kutumia kwa busara na jinsi unavyoweza kugeuza muda wako kuwa nguzo ya mafanikio makubwa maishani mwako. Thamani ya muda. Muda ndiyo rasilimali ya thamani zaidi ambayo mwanadamu amepewa tangu kuzaliwa kwake. Unaweza kupoteza fedha na ukazipata tena. Unaweza kupoteza kazi na ukapata nyingine. Unaweza kupoteza mali na ukajijenga upya. Lakini kuna jambo moja ambalo halitawahi kurudi tena baada ya kupita, nalo ni muda. Hiyo ndiyo sababu muda ni mali kubwa kuliko dhahabu, fedha, utajiri mwingine wowote. Hebu fikiria kwa makini. Kila siku unapofungua macho yako asubuhi, unapokea zawadi ya saa 24. Zawadi hiyo hupewa kila mtu duniani bila ubaguzi. Tajiri anapata saa 24, maskini anapata saa 24, rahisi anapata saa 24, mwanafunzi anapata saa 24, mfanyabiashara, mkulima, daktari, mwalimu na mfanyakazi wa kawaida wote wanapata muda sawa. Swali msingi si una muda kiasi gani, bali ni unautumiaje muda ulio nao. Watu wengi hulalamika kwamba hawana muda wa kufanya mambo muhimu, lakini ukweli ni kwamba mara nyingi tatizo si ukosefu wa muda, bali ni namna wanavyotumia. Saa nyingine hupotea katika mambo yasiyo na faida, mazungumzo yasiyo na lengo, matumizi kupita kiasi ya simu na mitandao ya kijamii, au tabia ya kuahirisha kazi muhimu. Kila dakika inayopita ni kama tone la maji linaloondoka kutoka kwenye chombo kisichoweza kujazwa tena. Unapoishi ipite bila kuitumia vizuri, sehemu ya maisha yako inapungua milele. Hakuna benki inayoweza kuhifadhi muda wako na hakuna mtu anayeweza kukukopesha muda wa ziada. Fikiria mtu anayesema nitafanya kesho. Kesho inapofika anasema tena bado nina muda, nitafanya wiki ijayo. Wiki zinakuwa miezi, miezi inakuwa miaka, na ghafla anaangalia nyuma na kugundua kuwa muda mwingine umepita bila mafanikio aliyoyatarajia. Ndipo huanza kujutia maamuzi aliyofanya au aliyoshindwa kuyafanya. Historia imeonyesha kwamba watu waliofanikiwa hawakuwa na muda mwingi kuliko wengine. Walikuwa na nidhamu ya kutumia muda wao kwa malengo yenye maana. Walielewa kuwa kila dakika ina thamani. Ni kwamba mafanikio makubwa hujengwa kupitia maamuzi madogo yanayofanya kila siku. Leo unaweza kuamua kusoma kitabu badala ya kutumia saa nyingine kwenye mambo yasiyo na manufaa. Unaweza kujifunza ujuzi mpya, kufanya kazi kwa bidii, kuboresha afya yako au kutumia muda na familia yako. Maamuzi hayo madogo yanaweza kuonekana hayana uzito leo, lakini baada ya miaka kadhaa ndiyo yatakayounda maisha yako. Kumbuka, muda haujawahi kusimama kwa ajili ya mtu yoyote. Unaendelea kusonga mbele bila kujali hali yako, umri wako au mipango yako. Kila sekundi inayopita ni sehemu ya historia yako ambayo haiwezi kufutwa.
Ndiyo maana ni muhimu kujiuliza kila siku, je, nitachokifanya sasa kinaniletea karibu na ndoto zangu au kinaniondoa mbali nazo? Swali hili linaweza kubadilisha mtazamo wako na kukusaidia kufanya maamuzi bora kila siku. Ukianza kuthamini muda wako leo, utaanza kuthamini pia maisha yako, kwa sababu maisha yenyewe ni mkusanyiko wa sekundi, dakika, saa, siku, miezi na miaka. Ukipoteza muda, kwa hakika unapoteza sehemu ya maisha yako, lakini ukitumia muda wako kwa busara, unajenga maisha yenye mafanikio, heshima na urithi utakayokumbukwa hata baada ya wewe kuondoka duniani. Madhara ya kupoteza muda. Kupoteza muda si jambo dogo kama watu wengine wanavyofikiri. Kwa hakika ni moja ya sababu zinazowafanya watu wengi washindwe kufikia ndoto zao. Watu wengi hawashindwi kwa sababu hawana vipaji, hawashindwi kwa sababu hawana akili, na wale hawashindwi kwa sababu hawana fursa. Mara nyingi hushindwa kwa sababu waliruhusu muda wao upite bila kufanya mambo yenye manufaa. Fikiria mwanafunzi anayesema nitasoma kesho. Kesho inapofika anasoma tena, bado nina muda. Mitihani inapokaribia ndipo anaanza kukimbizana na muda. Mwishowe hupata matokeo ambayo hayalingani na uwezo wake. Tatizo halikuwa ukosefu wa akili, bali matumizi mabaya ya muda. Vivyo hivyo kwa mfanyabiashara, anawaza zuri la biashara, lakini anaendelea kuliahirisha kila siku. Anaogopa kuanza, anasubiri wakati unaofaa, au anatafuta mazingira yasiyokuwa na changamoto. Miaka inapita huku wengine wakianza na kufanikiwa. Mwishowe anatambua kwamba adui mkubwa wa mafanikio yake hakuwa mtu mwingine bali tabia ya kuahirisha. Muda unapopotea, unapoteza pia fursa. Kila siku duniani kuna nafasi mpya za kujifunza, kufanya kazi, kuanzisha biashara, kukutana na watu muhimu au kuboresha maisha. Lakini fursa nyingi zina muda wake. Usipoziona na kuzitumia kwa wakati, hupotea na wakati mwingine hazirudi tena. Jambo lingine la kusikitisha ni kwamba kupoteza muda hujenga mazoea mabaya. Leo unaahirisha kazi kwa dakika 10, kesho unaahirisha kwa saa 1, baadaye unaahirisha kwa siku nzima. Hatimaye kuahirisha kunakuwa sehemu ya maisha yako, ndipo ndoto zako huanza kufifia pole pole. Mitandao ya kijamii, vipindi visivyo na manufaa, mazungumzo yasiyo na lengo na uvivu vinaweza kuonekana kuwa havina madhara makubwa kwa siku moja, lakini vikijumlishwa kwa miezi na miaka vinaweza kula maelfu ya saa ambazo zingeweza kubadilisha maisha yako. Jiulize kwa uaminifu, je, muda unaotumia kila siku unakujengea maisha unayoyataka au unakupotezea nafasi ya kuyafikia? Swali hili linaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa. Kumbuka, hakuna maumivu makubwa kuliko kujutia muda ulipotea. Watu wengi wanapofika uzee wa wasemi, laiti ningekuwa na fedha nyingi zaidi. Mara nyingi husema, laiti ningetumia muda wangu vizuri nilipokuwa nafasi. Majuto hayo hayawezi kurudisha hata dakika moja. Kwa hiyo usiruhusu maisha yako yaongozwe na kuahirisha mambo muhimu. Anza leo, chukua hatua leo, fanya kile unachoweza kufanya sasa. Kile hatua ndogo unayochukua leo ni uwekezaji wa maisha yako ya baadaye. Muda unaotumia kwa busara leo ndio utakaozaa mafanikio, furaha na utulivu kesho. Jinsi ya kutumia muda vizuri. Baada ya kuelewa thamani ya muda na madhara ya kuupoteza, swali linalofuata ni hili: tutumiaje muda wetu kwa njia inayotuletea mafanikio?
Jibu ni kwamba matumizi mazuri ya muda huanza na maamuzi ya kila siku. Mafanikio hayaji kwa tukio moja kubwa, bali hujengwa hatua kwa hatua kupitia nidhamu, mipango na utekelezaji. Hatua ya kwanza ni kuwa na malengo yanayoeleweka. Mtu asiyejua anayokwenda atapoteza muda mwingi akizunguka bila mwelekeo. Lakini unapokuwa na lengo wazi kila siku, unajua ni jambo gani linapaswa kupewa kipaumbele. Malengo ndiyo dira ya maisha, yanakusaidia kutumia muda wako kwa mambo yenye maana. Hatua ya pili ni kupanga siku yako mapema kabla hujaanza shughuli zako. Andika mambo muhimu unayotaka kuyafanya. Anza na yale yenye umuhimu kubwa zaidi. Ukifanya kazi muhimu mapema, utajenga tabia ya kukamilisha majukumu badala ya kuahirisha. Hatua ya tatu ni kujifunza kusema hapana kwa mambo yanayokupotezea muda. Si kila mwaliko unapaswa kukubali. Si kila mazungumzo yanahitaji ushiriki wako. Si kila taarifa kwenye simu yako inahitaji usome mara moja. Wakati mwingine kulinda muda wako kunamaanisha kukataa mambo ambayo hayachangi maendeleo yako. Hatua ya nne ni kuendelea kujifunza. Tenga muda kila siku wa kusoma vitabu, kusikiliza mafunzo au kujifunza ujuzi mpya. Maarifa unayopata leo yanaweza kukufungulia milango ya fursa kesho. Kila dakika unayotumia kujiongezea ujuzi ni uwekezaji katika maisha yako ya baadaye. Usisahau pia kupumzika kwa kiasi kinachofaa. Kupumzika si kupoteza muda ikiwa kuna kusaidia kurejesha nguvu na kufanya kazi kwa ubinafsi zaidi. Kilicho muhimu ni kuwa na uwiano kati ya kazi, kujifunza, familia na afya. Pia jifunze kuthamini matumizi ya muda wako kila mwisho wa siku. Jiulize, leo nimefanya nini kilichonisogeza karibu na malengo yangu? Nipoteze muda katika mambo gani? Kesho nitaboresha nini? Maswali haya yatakusaidia kujenga nidhamu na kuboresha maisha yako hatua kwa hatua. Kumbuka kwamba hakuna anayezaliwa akiwa na nidhamu ya kutumia muda. Ni tabia inayojengwa kwa mazoezi ya kila siku. Kadri unavyoendelea kufanya maamuzi sahihi kuhusu muda wako, ndivyo unavyojenga msingi imara wa mafanikio ya baadaye. Leo unaweza kuanza kwa hatua ndogo tu. Soma kurasa chache za kitabu, maliza kazi uliyoihirisha, jifunze ujuzi moja mpya, punguza muda unayotumia kwenye mambo yasiyo na faida. Hatua hizi zinaweza kuonekana ndogo, lakini baada ya miezi na miaka zitakuwa zimeleta mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kumbuka daima kwamba muda ni mtaji usiongezeka. Kila siku una nafasi mpya ya kutumia kwa busara. Ukitumia vizuri leo utavuna matunda yake kesho, lakini ukiacha upite bila mpango, kesho inaweza kujaa majuto. Hivyo fanya kila siku iwe na thamani, kwa sababu kila siku ni sehemu ya maisha yako ambayo haitarudi tena. Muda na mafanikio. Baada ya kuelewa thamani ya muda, badala ya kupoteza, namna ya kutumia kwa busara, ni muhimu kuelewa uhusiano mkubwa uliopo kati ya muda na mafanikio. Ukweli ni kwamba mafanikio hayaji kwa bahati. Mafanikio ni matokeo ya maamuzi sahihi yanayofanywa kila siku kwa kutumia muda uliopo. Ukiwachunguza watu waliofanikiwa katika nyanja mbalimbali za maisha, utagundua jambo moja linalowafanana. Wote waliamua kuipa thamani kila dakika ya maisha yao. Hawakusubiri mazingira yawe kamili ndipo waanze, wakasubiri kila kitu kiwe rahisi. Walianza na kile walichokuwa nacho mahali walipokuwa, na wakatumia muda wao kujifunza, kufanya kazi na kuendelea kuboresha maisha yao. Kila mafanikio makubwa huanza na hatua ndogo. Kitabu huandikwa ukurasa mmoja baada ya mwingine. Nyumba hujengwa kwa kuweka tofali moja baada ya jingine.
Biashara kubwa huanza kwa wazo moja na hatua moja ya kwanza. Vivyo hivyo, maisha yenye mafanikio hujengwa kwa kutumia muda vizuri kila siku. Usikate tamaa ikiwa leo bado hujafikiria malengo yako. Badala yake, jiulize unatumiaje muda wako. Dakika unazotumia leo kujifunza, kufanya kazi kwa bidii, kuboresha ujuzi wako na kujenga tabia nzuri zinaweza kuwa msingi wa mafanikio makubwa miaka ijayo. Watu wengi huona mafanikio wengine, lakini hawaoni miaka ya kujituma, kujifunza na kujinyima iliyowafikisha hapo. Kila ushindi una historia ya kazi ya kimya ambalo ilifanyika kwa muda mrefu. Hivyo usiwahukumu wengine kwa matokeo yao pekee, jifunze kutoka kwenye nidhamu yao ya kutumia muda. Pia kumbuka kwamba muda unayotumia leo unaamua maisha utakayoishi kesho. Ukipanda mbegu nzuri leo utavuna mazoea mazuri baadaye, lakini ukipoteza muda leo usishangae ikiwa kesho utakosa matokeo uliyotarajia. Sheria ya maisha ni kwamba mavuno huendana na mbegu ulizopanda na muda uliotumia kuzitunza. Usiruhusu maneno ya watu ya kukatishe tamaa. Wapo watakuambukiza huwezi kufanikiwa, umechelewa au ndoto zako ni kubwa mno, lakini kumbuka, kila siku mpya ni nafasi mpya ya kuanza upya. Madamu una muda na una pumzi ya uhai, bado una nafasi ya kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Anza leo kwa kufanya jambo moja litakalo kusogeza karibu na ndoto zako. Soma ukurasa mpya mmoja wa kitabu, jifunze ujuzi mpya, kamilisha kazi uliyoihirisha, wasiliana na mtu ambaye anaweza kukushauri au kukusaidia kukua. Hatua hizi ndogo zikifanywa kwa uaminifu kila siku zitageuka kuwa mafanikio makubwa baada ya muda. Kumbuka daima kwamba muda ni mwalimu asiyechoka. Unaweza wadia wanaotumani na unawacha nyuma wanaopuuza. Hivyo usiishi kwa mazoea, ishi kwa malengo. Tumia kila siku kama fursa ya kujenga maisha bora kuliko ya jana. Kwa kufanya hivyo, utaona kwamba mafanikio si ndoto ya mbali, bali ni matokeo ya matumizi sahihi ya muda kila siku. Mwisho wa yote, swali muhimu si miaka mingapi umeishi, bali ni umetumiaje miaka hiyo. Fanya uamuzi leo kwamba kila saa, kila dakika na kila sekundi vitakuwa sehemu ya safari yako ya kuelekea maisha yenye mafanikio, heshima na urithi. Tunapofikia mwisho wa mada yetu ya leo, natamani Tunapofikia mwisho wa mada ya leo, natamani ubaki na ujumbe moja muhimu moyoni mwako. Muda ni mali ya thamani zaidi kuliko kitu chochote unachoweza kumiliki duniani. Unaweza kujenga nyumba mpya baada ya kupoteza ya zamani. Unaweza kutafuta kazi nyingine baada ya kupoteza ile ulionayo. Unaweza hata kupata tena fedha ulizopoteza, lakini hakuna mtu mwenye uwezo wa kurudisha hata sekundi moja iliyokwisha kupita. Jiulize kwa uaminifu, ikiwa ungepewa nafasi ya kurudi nyuma miaka 5 iliyopita, ni mambo gani ungebadilisha? Je, ungeendelea kuahirisha ndoto zako? Je, ungeendelea kutumia muda wako katika mambo yasiyo na manufaa? Au ungeamua kuanza mapema zaidi kujifunza, kufanya kazi kwa bidii na kujenga maisha uliyokuwa ukiyatamani? Ingawa hatuwezi kurudi nyuma, tuna uwezo wa kufanya uamuzi bora kuanzia leo. Leo ndiyo siku muhimu zaidi katika maisha yako, kwa sababu ndiyo siku pekee ulionayo. Jana imekwisha na kesho bado haijafika. Hivyo Usiishi kwa majuto ya jana wala kwa matumaini ya kesho pekee. Ishi kwa kuchukua hatua leo. Usisubiri mpaka uwe na fedha nyingi ndipo uanze. Usisubiri mpaka kila mtu akuunge mkono. Usisubiri mpaka mazingira yawe kamili. Mara nyingi mafanikio huanza pale unapochukua hatua ya kwanza ukiwa na kile ulichonacho. Hatua ndogo ya leo ina thamani kuliko mipango mikubwa ambayo haitekelezwi. Kumbuka kwamba kila dakika unayotumia kujifunza, kufanya kazi kwa bidii, kuboresha tabia zako na kuwasaidia wengine ni uwekezaji ambao utaleta matunda siku zijayo. Usidharau hatua ndogo. Mto mkubwa huanza kama chemchem ndogo na safari ndefu huanza kwa hatua moja. Kuanzia leo, fanya uamuzi wa kuheshimu muda wako, weka malengo yako wazi, panga siku zote, epuka mambo yanayokupotezea muda, soma vitabu, jifunze ujuzi mpya, linda afya yako na tumia muda na watu wanaokutia moyo. Ukifanya hivyo kwa uaminifu kila siku, maisha yako yataanza kubadilika hatua kwa hatua. Kumbuka daima kwamba watu hawatakukumbuka kwa muda uliokuwa nayo, bali kwa namna ulivyotumia. Urithi wako utajengwa na maamuzi unayofanya leo. Hivyo fanya kila siku iwe na maana, fanya kila saa iwe na kusudi, fanya kila dakika ikusogeze karibu zaidi na ndoto zako. Ningependa kukuachia maneno haya ya kutafakari. Usihesabu muda kwa idadi ya siku zinazopita, hesabu thamani ya mambo unayoyafanya katika siku hizo. Maisha yenye mafanikio hayapimwi kwa urefu wake, bali kwa namna muda wake uliotumika. Asante sana kwa kutazama video hii hadi mwisho. Ikiwa umejifunza jambo ambalo limekugusa, usiliache liishe kwako pekee. Shiriki video hii na marafiki, familia na watu unaojali, ili nao wapate hamsa ya kuthamini muda wao. Usisahau kubonyeza kitufe cha like ikiwa umefurahia maudhui haya, subscribe ili usikose video zetu zijazo, na uwashe alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea kila tunapochapisha mapya. Andika pia kwenye sehemu ya maoni ni hatua gani utaanza kuchukua leo ili kutumia muda wako vizuri zaidi. Tutafurahi kusoma mawazo yako na kujifunza pamoja. Mpaka tukutane tena katika kipindi kijacho. Kumbuka kauli hii: muda ni zawadi ya maisha. Ukitumia vizuri muda wako utajenga maisha unayoyatamani, lakini ukipoteza muda unapoteza sehemu ya maisha ambayo haitarudi tena. Chukua hatua leo, kwa sababu kesho huanza na maamuzi unayofanya sasa. Asante sana kwa kuwa sehemu ya safari hii. Tunakutakia mafanikio, afya njema na maisha yenye kusudi. Tutaonana katika video inayofuata. Asante sana, kwaherini. Hii ni Ichaka Media, mimi ni Press Motivator. Asanteni.